Tumia Bima Pap kwa kupiga *150*51# au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pap, urahisi wa maisha.
Wananchi wilayani Handeni mkoani Tanga wamewashukuru wadau wa maendeleo na serikali kwa kuwapa kitoweo ambacho kimetumika kwenye Eid El Adha iliyofanyika wilayani hapa, na kuomba nguvu hiyo pia ipelekwe kwenye miradi ya maendeleo. Wakizungumza kwenye zoezi la ugawaji nyama lililofanyika katika maeneo mbalimbali kwa nyakati tofauti wilayani hapa, wananchi hao wamesema:
Tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa kutukumbuka. Mungu ambariki na wabariki viongozi wetu wote. Kwa kweli nimefurahi sana kwa wafadhili siku ya leo wametukumbuka. Ninawashukuru sana viongozi wetu, wanatujali, wanatupenda. Maana kama wangekuwa watupendi wasingekubali kupokea huu msaada au ufadhili. Kingine ni huduma ya afya. Tunapata shida, zahanati ziko mbali. Kwa hiyo tunaomba jamani muendelee kutukumbuka.
Akielezea ni maeneo gani ambayo nguvu hizo zipelekwe, mwenyekiti wa halmashauri ya mji wa Handeni Musa Mkombati akasema:
Ukiachilia uchinjaji wa ng'ombe kwenye eneo hili, Islamic Help wanatuchimbia kisima kirefu chenye kugharimu zaidi ya milioni 100 kama usambazaji ukikamilika kwenye eneo la mtaa wa Msaje. Endeleeni kutukimbilia mkiamini kwamba sisi ni watu wakarimu, sisi ni watu rahimu. Tunatambua kazi kubwa mlioifanya na tumeamua kuwashukuru hadharani kwa kazi kubwa ambayo mmeifanya.
Kwa upande wao, wadau wa maendeleo walioshiriki zoezi hilo wameishukuru serikali kwa ushirikiano waliouonyesha na kuahidi kushughulikia changamoto hizo.
Kwa mkoa wa Tanga tumechinja ng'ombe takribani 8,000 katika wilaya zote za mkoa wa Tanga. Ng'ombe zote hizi zimenunuliwa katika wilaya ya Handeni, na hatukutoa ng'ombe tu katika maeneo mbalimbali. Baadhi ya maeneo tumetoa michele, lakini baadhi ya maeneo tumepika pilau, tumekula na wananchi.
We are very happy to being here to we slaughter nearly 340 cows for the Tanzanian people. Thank you very much for your cooperation and everything to give to chance to do this organization to us. Asante sana.
Kutoka wilayani Handeni mkoani Tanga, Rajabu Athumani, Mwananchi Digital.